Sasa hapa jamani, kila mtu ashachukua chake, si ndio?
Hivyo hivyo.
Milioni 300 ishaingia, tushagawana, si ndio?
Ndio.
Mwakinyo umedundwa.
Pole bwana.
Muona mzee anachukulia poa huyu mzee.
Ama ndio mipango ya pesa mzee, mipango ya pesa.
Babu wa mchongo. Babu wa mchongo nishachukua changu mimi.
Viskula vimekutelezesha uongo uongo.
Sasa Mwakinyo.
Viatu vyao vile wamenigia kwa michongo vile.
Sasa tulikuwa mchongo.
We, lakini si ushachukua chako?
Ah, mapema mapema. Mapema nishakuwa mtamu sasa hivi.
Lakini umedundwa. Wewe, mimi nishamaliza.
Jambo limekwisha.
Babu wa mchongo nishamaliza mchongo, si ndio?
Sasa sikiliza, hapa cha msingi lazima tuwasubaishe watu, tusio wajinga. Si umeelewa eh? Ili hata siku nyingine wapate kutuamini. Eh bwana wewe inabidi uombe radhi unajua.
Kabisa kabisa, hilo ni muhimu sana unajua.
Inabidi uombe radhi yani kiuongo uongo, waambie tu bwana mwenzenu mimi begi langu wakati naondoka promoter yangu alikuwa hajala ugali, sikabaki nyumbani, nimesahau begi sio kwenye daladala, maana nikapanda ndege, utajua wewe.
Muhimu sana.
Si umeelewa? Si ndio?
Sawa.
Sasa
Kwa cha kufanya sasa kama vipi? Nyie sogeni sasa kidogo, mimi niombe radhi kwanza Tanzania kwanza kidogo. Kwa sababu
Ah, Mwakinyo umedundwa.
mimi Hassan Mwakinyo naomba radhi wa Tanzania kwa pambano hili. Ni bahati mbaya. Nadhani wenyewe mmeona nimecheza kweli, lakini kilichotokea ndo kama hicho. Begi langu lilikuwa limepotea airport na kuna vitu vingine nikawa sivioni, kwa hiyo walivyokuja kuniletea viatu vyao vilikuwa vinanibana sana, kwa hiyo vikanitoa enka mara ya kwanza, mara ya pili. Na kwenye pambano pale nadhani wenyewe mliona refa pale mwenyewe kidogo naona kazingua pale, nimetema nani mdomoni, lakini hakutaka kuangalia. Mwisho wa siku akaamua kumaliza pambano, na pale nadhani mliona kabisa nimetia gadi kabisa pale, ngumi haziingia hata moja, lakini refa akaamua kumaliza pambano.
No, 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 no.
Tanzania naomba mnisamee, lakini nimeshaongea na promoter wangu tulirudie ili pambano.